Mizimu ya mababu na mababu, utasababisha matatizo katika hiki kijiji. Twende ukanionyeshe. Akamwambia sasa usinipokee, usinipigie makelele. Mimi nimeona kwamba kile inawezekana ndo kwa sababu ya nini? Sababu ya dada yetu kufariki. Ndio maana mimi nikaamua kwenda kuutupa polini. Kwa hiyo kama unataka twende tuondoke, lakini tangu njiani unaongea wewe tu. Tambua mimi kaka yako, usinione sina akili. Wewe utasema katika hili hauna akili, twende bwana. Si nimeeleweka vizuri hapo? Ndio ile pia mtaingia hapo kwenye ule msitu. Kwa hiyo ugomvi maana yake shot yake itaanzia hapa. Mnaingia kwenye frame ya ugomvi, maana mnaingia kwenye ugomvi. Yaani maana kamera zimesetiwa huko. Nyinyi mtatokea huko mnaingia kwenye hivi. Umeelewa vizuri? Ndio pale unapoingia tu pale pap. Kafika paka pale kwanza kasimama. Huyu anaanza kufungua kwa kusema kwamba mbona unapiga makelele tangu huko kote? Mkoba mkoba, haya tuondoke. Akaambia sitaki maelezo. Wewe utumie akili. Hivyo ushakuonaga wapi na wapi ameongeza mambo haya yanaweza kujitokeza mfumo wa kuweza kuchukua mkoba na kwenda kuutupa polini. Ule ni mkoba wa babu na mababu. Unaweza kusababisha matatizo katika hiki kijiji. Haya, mfano ule mkoba akaja kukutana na mtu mwingine yoyote asiyehusika, hajawa chizi. Unapataje ujasiri wa kupeleka mkoba wewe? Oya, babu, mjomba, mashangazi wote hawajawahi kutupa mkoba. Dada mmoja hajawahi kutupa mkoba. Unakuwa na akili gani wewe? Akamwambia wewe usinilaumu sana, mimi mwenzako mimi nimefanya hivi vyote kwa sababu gani? Kwa sababu ya mimi mkoba ndo naamini labda pengine ndo chanzo cha kufa kwa dada. Si umeelewa vizuri? Mimi iko ndo nilichokiamini, kwa sababu mikoba mingine unaweza kaamini mkoba wa uganga kumbe wa uchawi tu. Akaambia ule wewe sio mkoba wa uchawi ule, ule mkoba wa tiba. Hebu tuondoke nipeleke. Ndio mnaonekana mnaingia polini kule tu imeisha. Umeeleweka hiyo? Tuondoke kule tumalize. Seti zako picha yako hapo, tuondoke. Wewe ni shuti na kama soda. Oya. Shuti.
Ujue kama kitendo cha kumbaka mwenzako katika dini yetu ni dhambi. Hebu. Wewe ujue kama kitendo cha
Anaingilia pale ulipoingilia siku ile wewe. Pale. Kwa hiyo nenda mbele na kamera yako pale kwenye barabara pale, simama pale barabarani pale. Alafu apigie kwenye maeneo ya kwenye poli kule. Kwa hiyo wanapofika kwenye poli wanaongelea mada hiyo mpaka anaingia polini.
Kalinga, vua cheni hiyo.
Kalinga vua cheni. Kwani hajamsikia lakini?
Sikia, anataka shuti nayo ionekane.
Hajamsikia ila yule ana kaida moja yani, we nani?
Yaani yule mpaka aambiwe na mkubwa eh, ndo alivyo hivyo, sio uongo.
We nani? Ndio kama usinishuti.